Habari ya saizi wa Tanzania na wapenzi wafuatiliaji wa KCL Digital. Hii ni KCL Digital na mimi ni mchambuzi wako JP Kayobera. Kwa mara nyingine tena nimekuja kutoa tafakuri nzuri juu ya kile ambacho Simba Sports Club imekifanya. Simba ni timu ambayo haizungumzwi sana na wachambuzi wengi wa Tanzania. Wachambuzi wengi hawaizungumzii Simba, lakini Simba ni timu ambayo imefanya vitu vikubwa sana humu katikati ambako haizungumzwi sana. Nikupe tu story ndogo. Simba leo hii tutakuja kuzungumzia wachezaji wako wanne. Tutazungumzia wachezaji wanne. Kuna ingizo jipya anaitwa Nabi Kamara. Huyu mchezaji ni mchezaji hatari sana kutoka Guinea. Anacheza nafasi tano uwanjani. Nabi Kamara. Lakini pia tutamzungumzia Lionel Ateba. Huyu ni mchezaji ambaye amepewa thank you. Amepewa thank you kwa maana amevunjiwa mkataba. Lakini pia kuna Edwin Balua. Edwin Balua ni mchezaji wa Kitanzania mzawa ambaye Simba imemtengenezea jina zuri sana na kumpa nafasi. Leo hii Edwin Balua amesajiliwa na timu inaitwa Enosis Neom ya Cyprus. Anaenda kucheza ligi kuu Cyprus. Hii tunazungumzia ligi kuu Ulaya. Hili Simba inatakiwa wapongezwe kwa kazi nzuri ambayo wameifanya. Wachambuzi wengi hii wameiweka pembeni. Mimi siwezi kuikalia kimya, lazima niizungumzie hii issue. Lakini pia tunazungumzia ingizo jipya la Neo Maema, kiungo hatari sana huyu kutoka Mamelodi Sundowns, na Mamelodi tayari ameshaagwa. Young Africans tumeiona juzi kwa aina ya Yanga wanavyocheza, unaona kabisa bado hamna combination nzuri, hamna combination. Lakini hii Simba ninayoiona, Simba ninayoiona kwa jicho la tatu, Simba haizungumzwi, lakini kwa ligi itakapokuja kuanza, aidha mchezo huu wa ngao ya jamii, kwa sababu ngao ya jamii tayari TFF imeshatoa ripoti, kutakuwa ni mchezo mmoja tu, ni Simba na Yanga, ngada kwa ngada. Simba na Yanga kwenye ngao ya jamii. Ina maana sasa Yanga wasipokuwa makini, huu mchezo Simba watashinda. Yanga anapigwa huu mchezo. Yaani kama Yanga hajatengeneza kikosi chake vizuri, akatengeneza organization nzuri, of course wana safu nzuri ya ushambuliaji, lakini ni safu ambayo bado ina changamoto nyingi, hasa eneo la katikati la viungo wa kabaji. Kuna makosa mengi sana yanafanyika. Young Africans bado hajapata mtu sahihi wa kurithi nafasi ya Aucho Khalid. Timu inashuka kukaba, inachelewa kupandisha mashambulizi, timu ya Young Africans kwa sasa hivi. Sasa leo hatuzungumzii Yanga, leo tupo kwa ajili ya kuzungumzia Simba. Sasa tunakuja na Nabi Kamara. Ukimwangalia Nabi Kamara ni kiungo ambaye amekuja kurithi nafasi ya kwa pale Simba nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior ambaye ameenda Yanga. Simba huu usajili ni sajili bora katika sajili zote ambazo wamefanya Simba. Huu usajili wa Nabi Kamara. Huyu mchezaji ni hatari, anacheza nafasi tano, anacheza beki wa kati namba 4 na namba 5, anacheza beki wa kulia na wa kushoto, anacheza namba 8, anacheza namba 6 na nafasi ya nyongeza anapiga namba 10. Huyu Nabi Kamara ni kiungo hatari sana, ni mchezaji hatari, ni beki wa kushoto ambaye amekuja kurithi nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Lakini kutokana na uwezo wake na utumiaji wake wa miguu wake unaweza ukamshawishi zaidi kocha Fadlu Davids kuweza kuangalia ni namna gani anaweza akapata alternative nyingine ya kumpanga kwenye namba nyingine, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumika katika nafasi tano uwanjani. Lakini pia Simba wameachana na Lionel Ateba Christian Mbida. Lionel Ateba kapewa thank you, jambo ambalo mashabiki wengi sidhani kama mashabiki wa Simba walikuwa wanatarajia hili, lakini tayari ameshapewa thank you, anampisha Neo Maema. Nafikiri wote tumemuona Neo Maema ni mchezaji hatari sana akiwa kwenye 18. Ni mchezaji anayekupa kitu akiwa ndani ya 18 na nje ya 18. Hebu tazameni hili. Pale mbele Simba kutakuwa kuna Ateba. Amini kutakuwa kuna Neo Maema. Kutakuwa kuna huyu nani huyu striker refu kuliko goli. Nani huyu? Ananichanganya sana jina lake huyu Mganda huyu. Lakini pia hapo hapo mbele hapo kutakuwa na Elie Mpanzu Kibisawala. Elie Mpanzu Kibisawala. Hii Simba inayosukwa. Hii Simba inayosukwa sio Simba ya kawaida. Mimi nawaambia ukweli, hii sio Simba ya kawaida. Lakini pia kuna Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua. Huyu mchezaji ni mchezaji ambaye ndio top scorer wa ligi kuu msimu uliopita. Simba yupo, amebaki. Ina maana anaongezeka Neo Maema.
Lakini pia ukumbuke kwamba kuna mtu anaitwa Elie Mpanzu Kibisawala, mtu ambaye anaweza akakuchukulia mabeki watatu akawaacha nyuma akatoa pasi sahihi. Na Neo Maema ni mtu sahihi sana katika matumizi yake ya mguu wake, anatumia miguu yote miwili kuscore, anatumia miguu yote miwili kuscore. Ni mchezaji ambaye ni hatari sana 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 sana. Beki za Tanzania, beki zetu za timu yetu, timu zetu za ligi kuu Tanzania zijipange kwa hili. Zijipange kwa hili kwa sababu Yanga wana wachezaji wengi sana. Wengi wao ni viungo, hawajasajili beki, nikiwa na maana namba 5 na namba 4. Wako wachache sana, ambapo tegemezi ni wawili, Dickson Job na Ibrahim Bacca. Iwapo wakapata majeraha wakawepo nje kwa mwezi mmoja, ina maana tunazungumzia Yanga ile ya Tabora United ya kupigwa 3-1 na Tabora. Tunazungumzia Yanga ya kuzalilishwa na Azam. Chikola alizalilisha Yanga, mpaka sasa hivi Chikola amechukuliwa kwenda pale Jangwani kwa sababu amefanya kitu ambacho ni kuiponda Simba, amini Yanga, ni kuikanda kabisa, aliikanda kabisa. Mwamnyeto ni captain wa taifa, amini captain wa timu ya Young Africans, lakini Mwamnyeto jitazame sana, jitazame. Yaani wewe ukiwa kama captain sio kucheza vile brother. Yaani kiwango chako kimeshuka mno mno mno. Mpaka Azizi Andambwile anakuja kukupita kiwango, wakati Azizi Andambwile amekukuta Yanga na wewe ndio ulikuwa beki tegemezi. Nini kimekukuta? Inabidi ukae chini ujitafakari upya, ujue ni wapi unapofeli ili upate pa kuanzia. Humu kuna mafaili mengi tumeyabeba humu. Humu kuna details nyingi sana za wachezaji wapya. Sio huyo Neo Maema tu, bado kuna wengi Simba haijawatambulisha. Simba imesajili wachezaji hatari sana sana sana. Baada ya kuona maneno yamekuwa mengi wamesemwa, sasa wameamua kuvunja kikosi. Na mimi nakwambia hivi, kama hujapata nafasi ya kuiona Simba, hebu ifuatilie sasa hivi ambapo wametoka Ismailia kwenda Cairo. Kwenda Cairo. Simba imesajili wachezaji. Lakini pia kuna watu wanaitwa Azam. Kuna watu wanaitwa Azam. Nitakuja kuwazungumzia kwenye kipindi kinachokuja. Azam inatisha. Huu msimu huu. Huu msimu huu. Haya, mimi yangu macho pale Azam wanaibenge wamemshusha kipa wa Al Hilal Fofana, kipa wa Al Hilal wamemchukua kutoka Al Hilal. Huu msimu mimi sitaki kusema sana kwa kweli. Mtashuhudia wenyewe kwa macho yenu, kwa hizi beki hizi za Tanzania, beki za Yanga. Ukimtoa Dickson Job na Ibrahim Bacca, kazi kuisha. Shughuli ipo. Yanga shughuli ipo. Mimi nisiwafiche. Yanga shughuli ipo. Kama nafikiri video hii itawafikia na mtanisikia. Hakikisheni kabla dirisha halijafungwa, fanyeni usajili wa safu ya ulinzi. Mimi nisiwadanganye. Safu ya ulinzi ya Yanga ina shida. Inategemea mabeki wawili tu. Juzi tumemwona Chadrack Boka. Kiwango chake yule Boka, aina ya uchezaji wake ni mchezaji anayecheza kukimbia, hachezi mpira, anacheza kukimbia. Sasa yule kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior, ninavyomfahamu mimi Zimbwe, Chadrack Boka huna namba. Boka huna namba. Nisikufiche. Tuambiane, tunaambiana tu ukweli. Boka namba huna pale Yanga. Atakapoanza mazoezi Zimbwe Junior Mohamed Hussein. Lakini pia tuzungumzie tuendelee kuzungumzia Simba tu, huku tukimalizia na tukiendelea na Nabi Kamara. Nabi Kamara, mashabiki wa Simba Sports Club, msilaumu timu yenu kwa sababu haifanyi kama kile ambacho Yanga wanafanya. Unajua kila timu na falsafa zake, kwamba sisi tumeamua pre-season zetu tuziweke hadharani watu wazione, sisi hatutaki pre-season zetu watu wazione. Hata Yanga unaona kwamba oh, sasa hivi hapana. Hawakuaga hivyo, hawakuaga wanaonesha hizo pre-season, walikuaga wanaficha pre-season. Walikuaga wanaficha pre-season. Kwa hiyo sasa, wewe shabiki wa Simba, mimi nakwambia tembea kifua mbele. Iombee sana timu yako. Timu ya Simba ni timu ambayo ina kikosi hatari, na haya yote mtakuja kuyashuhudia. Mimi ninavyowaambia, mtakuja kuyashuhudia ligi kuu itakapoanza. Simba imesajili wachezaji wengi wenye kiwango kikubwa mno.
Simba imesajili wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kimataifa, wachezaji wenye nguvu. Yanga ametoka Clement Mzize, Mzize ameshauzwa, Mzize ameshauzwa, ametoka Clement Mzize, sasa hivi wamemleta Edmund John. Bado wana kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha Edmund John anaonesha kile ambacho Mzize amekionesha. Na Pacome nimeona amepewa jezi namba 10, namba ya Aziz Ki, basi inatakiwa aoneshe kile ambacho Azizi amekionesha na afanye kile ambacho Aziz Ki amefanya. Tumzungumzie Edwin Balua. Edwin Balua ni mchezaji wa Kitanzania ambaye amepata nafasi nzuri sana, ametambulishwa na timu ya Simba. Mimi Edwin Balua nimeanza kumfuatilia, lakini nimekuja kumtambua zaidi akiwa kwenye klabu ya Simba. Ndio ameonyesha kitu kipya, kitu kikubwa zaidi. Edwin Balua mpaka sasa hivi amepata ofa Enosis Neom ya Cyprus, ligi kuu Cyprus Ulaya huko. Ina maana huyu mchezaji kama amepata ofa Ulaya kupitia Simba, sio wa kwanza kuuzwa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Alikuwepo Samatta ameuzwa, alikuwepo Sako ameuzwa Ulaya, lakini pia tunapata mchezaji mwingine mzawa ambaye ni Edwin Balua kuuzwa Ulaya. Hii ni kazi nzuri sana ambayo amefanya Simba Sports Club, wanahitaji pongezi, wanatakiwa kuwapongeza, tunatakiwa kuwapongeza Simba. Mimi nawapongeza kwa hilo. Asanteni sana watazamaji wangu wa KCL Digital. Hii ni KCL Digital na huu ni uchambuzi wa kimichezo. Kama bado hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu kwa ajili ya kupata habari zaidi. Bonyeza alama ya kengele hapo chini. Alama ya kengele hiyo itakuwa inakufanya kupata notification ya kila habari inakuwa inaripotiwa kwenye channel yetu hii ya KCL Digital. Mimi niwashukuru sana Tanzania na wafuatiliaji wangu, wapenzi watazamaji, asanteni sana. Kinachofuata ni tutaenda kuizungumzia Azam Sports Club juu ya usajili wake, benchi la ufundi, lakini pia usisahau pale Azam yupo mwamba mwenye mataji yake ya Afrika. Sitaki kumtaja jina ila mnamfahamu ni Mkongomani Florent Ibenge, kocha ambaye ana CV zake. Tutakuja kumzungumzia kwenye kipindi kinachofuata. Mimi niwashukuru sana watazamaji wangu, asanteni sana.